Mimi kwa majina naitwa Matilda Andrew Stanley, ni mama wa Brighton ambaye yuko hapa mbele yenu. Ameumwa sasa ni mwaka wa 7. Alianza kuumwa akiwa na miaka 2. Nilimpeleka hospitali, wakaniambia mara ya kwanza anaumwa ni utapia mlo. Matokeo yake Mount Meru walivyoniambia ni utapia mlo, nikaendelea kumuuguza bado bila mafanikio. Lakini nimeenda hospitali nyingi, nilikuwa hata sina hela, lakini Mungu wa mbinguni ananitangulia kwa yote. Mwaka juzi mwezi wa 5, kuna, bila kusahau, kuna shirika moja linaitwa Neema Village. Neema Village linisaidia pia matibabu mpaka hapo walipo. Mwaka huu mwezi wa 12 Dr. Mareke akawa ananisaidia. Mtoto wangu huyu ana tatizo, mifupa inatoa usaha kama chokaa na misuli. Kule KCMC wakaniambia anaumwa ugonjwa unaitwa calcinosis cutis. Wamesema bado anaendelea kutafuta suluhisho. Lakini namshukuru Mungu kwa yote. Namshukuru Mungu pia. Nilikuwa napata changamoto ya kodi ya nyumba kila wakati. Wakati mwingine nimelazwa hospitali miezi 3. Lakini nikirudi mwenye nyumba ananiambia niondoke tu kwa sababu nadaiwa labda kodi ya miezi 3, miezi 4. Lakini nashindwa nifanyeje, wakati mwingine hata hela kula sina. Nikaamua naokota wakati mwingine mabobo nauza.
Pole na hongera kwa kuwa na upendo.
Asante. Amin.
Unataka chama kikufanyie nini?
Mimi nilikuwa naomba, maana na changamoto ya sina pa kuishi. Mume wangu amefariki, napangisha, kwa hiyo napata changamoto ya kulipa kodi ya nyumba. Wakati mwingine nashindwa kulipa kutokana na mtoto amelazwa hospitali labda miezi 3. Nikirudi mtu ananiambia nihame tu kwa sababu umeshindwa kulipa kodi.
Leo unapata hela ya kulipia kodi ya miaka 3, unapata hela ya matumizi hapa hapa,
Mnisaidie. Ndio. Jamani, Mungu awabariki, aongeze.
unapata na bima ya afya.
Amina. Yani waongeze.
Alafu wewe una ndugu nyumbani,
Mimi ni na mama.
Nakupa na mtaji wa milioni 1.
Baba, Mungu akuongezee maisha marefu.
Mshukuru Mungu na mshukuru Dr. Samia.
Amina.
Asingekuwa Mungu na Samia nisingekuwepo hapa. Haya.
Mwambie Mungu pia. Mwambie Mungu amuongezee maisha marefu Samia, bado tunampenda. Namshukuru leo hii Mheshimiwa Makonda kwa ujio wake uliokuja Arusha kutatua matatizo ya watu. Kweli naamini hii serikali inafanya kazi, tena inafanya kazi bila upendeleo, na serikali ya Mama Samia Suluhu. Leo hii mimi naona kama ndoto tu kuja hapa. Namshukuru Paul Makonda mheshimiwa. Leo hii nimeonana naye kwa macho, kwa sababu nilikuwa namuonaga tu kwenye TV, lakini nimeonana naye kwa macho, ilikuwa bahati. Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu, serikali ya Samia Suluhu nashukuru. Naomba Mungu waishi maisha marefu marefu tena ya heri, yasiyo ya shida. Nashukuru wote walionichangia na kunilipia kodi ya nyumba ya miaka 3. Nashukuru na pia na yule dada aliyetoa kiwanja. Mungu ambariki, awabariki wote na awazidishie mara 100. Kwangu mimi ni kama ndoto, maana sikuamini. Jamani, nashukuruni pia na walionizunguka hapa. Mmoja yoyote aliyejitolea hata kwa mawazo, kwa kunichangia, Mungu awabariki. Nashukuru serikali ya Samia Suluhu Kwa kumtuma Paul Makonda kuja Arusha. Nashukuru Mungu aibariki serikali ya Samia Suluhu. Na mwaka wa 2025 Mungu ampe tena nafasi ili aendelee kufanya kazi vizuri. Namshukuru Samia Suluhu pia. Najua ni rais, ni mama na anajua shida za wananchi na ni mama mwenye huruma.